Umeona hii video vizuri, itazame kwa ukaribu. Tazama kama mimi. Kuna mchezaji yoyote umemuona kwenye video hii? Inawezekana nao umemuona na mawazo yangu na yako yanafanana. Huyu ni Stephen K. Aziz ambaye ameonekana kwenye mazoezi ya Young Africans wakati ambapo wachezaji wapya wa Young Africans walipokuwa wanawasalimia wachezaji wengine na walipokaribishwa kwa mara ya kwanza kwenye kambi ya Young Africans iliyoko pale Avic Town. Mara baada ya Aziz Ki kuonekana kwenye uwanja wa mazoezi wa Young Africans, maneno yamekuwa mengi na kila mmoja ameamini kwamba inawezekana Aziz Ki akarejea tena ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa mujibu wa Ansbert Rafael, anasema nyota wa Al Ittihad Aziz Ki anafanya mazoezi na kikosi cha Yanga ili kujiweka sawa. Wachezaji wa Al Ittihad wanatakiwa kuripoti Libya mapema mwezi ujao ili kuanza pre-season ya wiki mbili. Aziz Ki anatumia muda wake kufanya mazoezi na Yanga ili kujiweka sawa. Personal terms kati ya Aziz Ki na Yanga sio shida, ila Yanga hawako tayari kulipa kiasi cha US$400,000 ambayo inahitajika na Al Ittihad ili kumwachia Aziz Ki. Badala yake Yanga wanataka Ki avunje mkataba yeye binafsi ili wampate bure. Kama Aziz Ki atafanikiwa kuvunja mkataba wake, basi hata leo atajiunga na kikosi cha Young Africans. Hizi ni gharama kubwa zinazohitajika ili waweze kuvunja mkataba huo. Yaani kusema inahitajika bilioni 1,056,320,400 ili Aziz Ki aweze kumalizana nao Waarabu. Wakati habari kutoka kwa Ansbert Rafael inasema hivi kupitia Yanga TV, Ali Shaban Kamwe anasema moja kati ya wachezaji waliotajwa na wachambuzi na wabobezi wa tetesi kuwa wanaweza kujiunga na Young Africans atakayetangazwa yuko hapo. Katika maelezo yake na Alwatani alisema hivi:
Signing nyingine. Hii signing nyingine ni signing kubwa.
Okay.
Hii ni signing ya kihistoria katika majina ambayo niwaambie wachambuzi, katika majina ambayo mnatajataja hayo, hebu nitajie wanaotajwa na wachambuzi top signing. Nitajie majina.
Wanamtaja Aziz Stefani Ki, wanamtaja, walikuwa wakimtaja pia Girimugisha, wamemtaja Peter Shalulile kutoka Mamelodi Sundowns.
Mugisha, Peter Shalulile. Huyo anaitwa Peter Shashe Shishu.
Na umeandika sha she shi she Shashamana.
Shashaman anaitwa, hatari huyo. Peter Shalulile.
Wametaja watu wengi kwa majina, pengine siwezi kukumbuka yote, lakini wametaja watu wengi.
Sasa wewe kusanya majina yote hayo, alafu hiyo signing kubwa Yanga yupo hapo. Katika hapo wataja hapo yupo hapo.
Kwenye hao yote. Aha. Au ndo tuwasage kwenye blender tunapata quality hiyo.
Hapo kaka.
Hapa hapa.
Hapo kaka.
Je, tuamini ya kwamba Aziz Ki atatua ndani ya kikosi cha Young Africans?
Yupo huyo.
Tusubiri na tuone.